Asifiwe sana ndugu mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa mchungaji na mwinjilisti Eliya Kabuje, napatikana Mbeya, Tanzania, eneo la Uyole. Mungu akubariki sana. Nipende kuwashukuru sana watu wa Mungu wote ambao wamezidi kufuatilia mahubiri haya ya neno la Mungu kupitia YouTube account yangu, lakini pia kupitia Facebook na mitandao mingine ya kijamii, TikTok na mahali popote ambapo umezidi kutufuatilia. Asante ambao umezidi kusubscribe, lakini pia asante mnaoendelea kututia moyo, ambao umezidi kucomment, lakini pia ambao umezidi kubarikiwa. Nimepokea watu wengi ambao wanasema wamebarikiwa sana, na Mungu azidi kuwabariki sana sana mahali popote ulipo. Na usiku wa leo au wakati wa leo nitaleta ujumbe unaosema Yesu ni pumziko. Ninao ujumbe unaosema Yesu ni pumziko, na nitasoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 11 na mstari wa 28. Yesu ni pumziko. Nitasoma kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28. Biblia inasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitarudia tena kusoma, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitasoma tena kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya 24 mstari wa 19, kitabu cha Isaya 24 mstari wa 19. Dunia imevunjika vunjika sana, dunia imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye kitabu hiki, lakini nimekuletea ujumbe unaosema Yesu ni pumziko. Tunaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 11 na mstari wa 28, Yesu anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Yesu ni pumziko, anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu wote mwenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, anasema nitawapumzisha. Na kitabu kile cha Isaya anasema dunia kama kuvunjika imevunjika, kama ni kupasuka imepasuka, anasema na mzigo wa dhambi utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo, Yesu aliyepumzika. Kuna watu mnateswa, mko na mizigo ya dhambi, uko na mzigo wa uzinzi, uko na mzigo wa uchawi, uko na mzigo unaokutesa, lakini Kristo Yesu anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, anasema nitawapumzisha. Ndugu yangu, umehangaika inatosha, umetamani kuacha dhambi umeshindwa, lakini yuko anayeweza, ambaye anapumzisha. Kristo Yesu anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa. Umelemewa na uzinzi, umelemewa na uchawi, umelemewa na ulevi, umelemewa na dhambi, umelemewa na uchawi, umelemewa na mazingira yoyote. Kristo Yesu ni pumziko. Wengine mmelemewa, maisha yanasumbua, ndoa hazina amani, kwako hakuna amani, uchumi unasumbuka. Nisikilize nikwambie, Yesu anatoa mwaliko, anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzika, nami nitawapumzisha. Kristo Yesu ni pumziko. Unapomwamini, anapoingia ndani yako, ana uwezo wa kukupumzisha. Sijajua unasumbuka na nini, sijajua umehangaika na nini, lakini Yesu Kristo yeye ni pumziko. Anatoa mwaliko, anasema njooni. Dada, umeteseka inatosha. Kijana, umeteseka inatosha. Wengine umejiuza inatosha, umelewa inatosha, hujapata faida yoyote. Njoo kwa Yesu sasa ili akutue hiyo mizigo ya ulevi, hiyo mizigo ya ukahaba, hiyo mizigo inayokutesa, hiyo mizigo ya uchawi. Nisikilize nikwambie, Yesu anao uwezo wa kuwapumzisha watu, anao uwezo wa kukusamehe, anao uwezo wa kukutoa kwenye shida. Sio kila anayefanya dhambi anaifurahia dhambi, na ndio maana unafanya dhambi hauna amani, unafanya Dhambi na moyo wako hauna amani, unafanya dhambi na unajisikia vibaya. Nisikilize nikwambie, huna haja ya kuhangaika. Yesu anatoa mwaliko, anasema njoni nyinyi nyote, makabila yote, watu wa kila namna, kila taifa. Anatoa mwaliko, ana uwezo wa kukusamehe dhambi, ana uwezo wa kukupumzisha. Umeteseka, kuteseka, umeteseka. Na ndio maana ukisoma kwenye Isaya anasema dunia inalewalewa kama mlevi, kama machela. Anasema mzigo mzito wa dhambi utailemea. Huna haja ya dhambi ikulemee ili uanguke. Nisikilize, Kristo Yesu ana uwezo wa kukusaidia. Ndugu mtazamaji wangu, Kristo Yesu ni pumziko. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akupumzishe, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Weka mkono kifuani. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amekukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu, naomba mpe pumziko sasa. Ondoa roho za ulevi, roho za uzinzi, roho yoyote iliyokuwa inaishi ndani yake. Kristo, tawala mwili wake, tawala maisha yake, karibu utawale nafsi yake na moyo wake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umebarikiwa na Bwana. Uko nami Mwinjilisti Eliya Kabuje kutoka Mbeya, Tanzania. You are blessed. Tukutane wakati mwingine na saa kama hii. Amen.